Na mtazamaji, na aliyekuwa mkurugenzi wa tume ya kukabiliana na ufisadi PLO Lumumba sasa ameisuta serikali na hata upinzani, huku akiwarai Wakenya kuchagua viongozi wapya na wenye maadili katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Lumumba pia amedai kuwa serikali ya sasa ni fisadi na kwamba inafaa kulaumiwa kwa mauaji haswa ya waandamanaji wakati wa maandamano ya mwezi Juni mwaka uliopita.
Taifa imepigwa ngeta kwa lugha ya mtaa na wahuni tunaowaita viongozi, na wahuni hawana haya. Siri ya ubinadamu ni kuwa na haya. Watu ambao tunaita viongozi Kenya hawana haya, wanaua hawana haya, wanaiba hawana haya. Wakati ni sasa tuwe ni watu ambao tuna haya. Hiki kizazi cha wanasiasa ambao tunaona wakiranda randa, wakipyora pyora, tunawafahamu. Nyerere alikuwa akisema wasipong'atuka tuwang'atue, na tuna uwezo wa kuwang'atua kwa njia za kupiga kura. Uamuzi ni wenu. When there is insecurity, they hire security firms. GardaWorld from Canada, Fargo from the United States, 4GS from the United Kingdom. Those are idiots. They think that they are immune.